Ishu inayotusumbua hapa sio kwamba hamjaelewa kwamba kuna tatizo hapa la corona. Tatizo tulilonalo ni kulipata badiliko la ghafla la kitabia, la ghafla, la ghafla. Tunabadilika. Hapa tumeambia tukinawa mikono tuko salama. Hatuishii hapo. Watu wanapenda sana kusafiri hapa. Mara Mwandiga Kigoma, mara Kahama twende. Shangazi leo anabatiza watoto wote huu, mnakwenda wote. Mkirudi kule mnatuletea hapa. Na wale wakija huku wanachukua hapa. Hizo safari ambazo hazina tija tumeaswa na viongozi wetu kwamba tuache. Tumewarudishieni watoto. Sasa watoto wamerudi kule nyumbani, nyinyi mnasema tumewapokea, mnawaacha wanakwenda tena wanakutana na wenzao huko. Hapa sasa hivi tunapozungumza kuna watoto wadogo wako hapa. Kama mngekuwa mmenielewa, hawa watoto walitakiwa wawe nyumbani. Na wengine mnawapeleka tuition. Wanakwenda tena kukutana na walimu. Kule tumekataa mkusanyiko, kule kuna tuition tena inaendelea kule. Sasa endelea na tuition. Nikute huko na watoto wote na wakumba wote hapo. Ndio tutaelewana vizuri kuhusu hii issue ya corona. Kama huna badiliko la ghafla la kitabia kujua huyu hapa hana mjomba, hana shangazi, hana baba, katokea tu tunamuona yuko hapa nyewe, tunamkumbatia. Kwa hiyo mkikaa tu nyewe mnapokea watu hapa hatujui wametokea wapi, muulize bwana wewe rafiki hujambo? Alafu unakaa pembeni unamuulizia maswali humo humo. Wananchi, naomba tusifanye masiara katika jambo hili. Ninyi wananchi ni sahihi kama kipima joto. Hamkosei. Mkisema hapa hakuna hapa corona kuingia, itakuwa na mkono wa Mungu utatembea juu yetu. Mungu anawasaidia watu ambao wanajisaidia. Mkikaa tu hivi unasema mapenzi ya Mungu bwana, tutaondoka, mapenzi ya Mungu bwana. Mungu yeye anakaa. Kama mnakwenda kufanya sala, mtaomba ifuatavyo: Mungu uliyeko juu mbinguni, kila kitu katika jambo hili linalohusu corona kinakutegemea wewe. A, unasema B, Mungu uliyeko juu mbinguni, kila kitu kinachohusu corona kinatutegemea sisi wananchi wa Tabora. Itakuwa Mungu wamenipa nafasi yangu, wamejua kwamba niko, lakini pili wamejua pia kwamba na mimi nimewapa maarifa. Ni pamoja na kuangalia tabia zetu hata kwenye mazishi. Sio mnakwenda pale nyewe mnagonga pale siku tatu na hitima na matanga umumu na ubwabwa leta humo humo. Mnakwenda pale mnafanya express, hebu sema express. Mnamaliza mnamlaza mwenenu, poleni jamani. Message nyingine za kupeana pole na kuaga na nini mnapelekana kwa message. Hebu sema message. Hawa kwenye WhatsApp mnapeleka kwenye WhatsApp, hebu sema WhatsApp. Basi watoto wanajua kama kuna tatizo hapo nani. Mko vizuri. Hebu niambieni tuko vizuri mkoa mkoa. Haya mzee mkatoka hapa. Asante Mungu, mkuu wa mkoa akatuambia sisi hapa mkoa wa Tabora hatujaripoti tukio lolote la corona na nini. We. Alafu unakwenda kujiachia sasa, unasema kwani kuna shida gani? Wewe unasema na mimi ndio huyo huyo hapo unapitia hapo tayari. Wanasema ukikaa kidogo tu umepuuza jambo hili, goli linapigwa pale. Kuna watu wanaruka na maneno hapa, anasikia kitu tu ka clip fulani kametoka hivi, oh sijui kule Igunga tulisikia sijui kaliua, anakarusha anapeleka kwenye magrupu, jambo lenyewe hata halijafanyiwa kazi kujulikana ni kweli au sio kweli. Bwana huku choma sisi hapa na choma hapa tumeshaukwa. Watu wanaanza kutaharuki hapo, unaanza kuona watu wanakimbia ovyo ovyo. Watu wa namna hiyo tutawachukulia hatua. Na watu wanaobeza hili tatizo hili wanasema sema hii hamna shida bwana, itakwisha tu, itapita tu nani. We usituambie maneno ya namna hiyo.
Tumesema kwamba ugonjwa unaambukizwa kwa kugusana. Kwa hiyo kama umeshika, umegusa sehemu yoyote ambapo mtu mwingine alikuwa nao amegusa sehemu na wewe ukashika, au mkagusana kwa kusalimiana au kwa kushikana mikono, ni rahisi kila mtu kuambukizwa. Kwa hiyo ndio maana serikali inasisitiza kwamba tuweke vifaa vya kunawa mikono na kila mtu anawe mara kwa mara. Ukinawa mikono ndo unatoa hivyo virusi visiweze kuenea kwa kila mtu. Unakuwa umejiondolea kwa hali hatarishi ya kuambukizwa na hivyo virusi vya corona.
Ugonjwa wa korona ni hatari. Hatuko hapa kwa ajili ya kuwatisha, lakini wanasema kwamba kinga ni bora kuliko nini? Kinga ni bora kuliko nini? Niwaombe sana, Maelezo yote ambayo yametolewa na wataalamu wetu, sawa, ikiwemo Wizara ya Afya, si ndio, kuhusiana na namna bora ya kujikinga, basi myazingatie. Tumewaambia tusishikane mikono. Najua kwa wengine inaweza kuwa ni ngumu. Wewe ukijifanya ni wa mjini, mtoto wa mjini, unajua sana kupiga mabusu. Sawa, unajua sana kuhagi na mambo mengine. Hiyo ni ya kwako mwenyewe. Hapa ndio town, si ndio? Hapa ndio wapi? Hapa ndio mjini, ndio town kwenyewe, si ndio? Kwa hiyo myazingatie sana hayo ambayo yamesemwa na wataalamu wetu, ili kusudi mwisho wa siku tuendelee ku maintain status ya kwamba Tabora hapa hakuna ugonjwa huo wa corona.